Barani Afrika. Leo Afrika nzima ilikuwa inafuatilia Simba ilikuwa inacheza shirikisho kwamba Simba itafanya kitu gani. Baya zaidi, Simba ameonyesha, mwalimu wa Simba Sports Club kaonyesha mbinu ambazo sisi hatujawahi kuziona miaka mingi. Leo kaingia na plani tatu, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili dakika 15 na dakika 15 za mwisho kumtoa Kibu Denis na kuingiza viungo. Leo kilichofanyika kwamba mwalimu ametuvusha kwa mbinu, uwezo wa mwalimu ya alichokifanya zaidi kwamba yani goli tatu kwa aina ya Simba ya sasa hivi na uwezo alioonyesha, Simba imepiga hatua sana.
Mbinu ya mpira
Tunategemea Simba hii inaenda kuchukua shirikisho barani Afrika.
ilikuwa goli nne tena, moja kuondolewa.
Mimi tumesaidia timu ambazo shirikisho barani Afrika, nani atatuzuia? National alikufa hapa, Wydad alikufa hapa, Ebussaid alikufa hapa, nani Kaizer Chiefs alikufa hapa, Orlando alikufa hapa, Zamalek alikufa hapa.
Zamalek
Huyu mtoto mdogo hawezi kutuzuia sisi.
kwake
Sisi ndio Simba Sports Club namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni draw, tunasubiri draw.
draw poti namba moja hiyo, poti namba moja
Sisi draw tunaenda tunaingia poti namba 1. Maana ni timu kubwa barani Afrika. Waliobaki hao chini yetu ni wa kuwaburuza. Kwa Simba hii ya Ateba, kwa Simba hii ya Mtevu umeona juu.
kubuza Ateba
Ali nani?
eh
Anaitwa
Elie Mpanzu.
huyu aliyekuja leo Mpanzu, Elie Mpanzu. Kwa ameshakuja tushamuona pale. Dirisha dogo Simba anachukua bongo. Yaani dirisha dogo akishaingia tabu. Huku akitoka huwa hapa nyuma hapa.
Ingia na ingia.
Mama kama kawaida yake. Huku nyuma kama kawaida unakuta nani? Anaitwa Charles Ahoua. Kuna mtu mwingine anaitwa Simba hii itaniua. Asante sana, Mungu abariki sana. Asante sana. Alafu mbaya zaidi kwamba leo nimezunguka uwanja mara tatu. Kama kawaida yangu, lazima niombe. Nimeenda nimeomba na Mungu kafanyaje? Mungu kasikia.
Sawa.
Mimi nitaendelea kutembea na timu mpaka nje ya nchi.
Sawa kabisa.
Asante sana. Mungu abariki sana.
Maliza kwa sasa. Moja, mbili, tatu, wenzetu.
Furaha, tuna furaha tu. Sisi hatufundishwi hizi sherehe za kuingia makundi na nini, ni jambo la kawaida sana, ni mambo ambayo tumeyazoea kila siku. Kwa hiyo wenzetu bwana wanawezeka huko, mara ya pili mfululizo wameingia, wanawezeka sana, alafu wanapata vitimu vya ajabu ajabu na klabu na CBE tunajua chuo cha CBE tunapokijua, lakini CBE kama timu.